Ulizowagawia sawasawa na mafungu yao. Hivyo wakaimiliki nchi ya Sihoni, naam, nchi yake mfalme wa Heshboni na nchi ya Ogu mfalme wa Bashani.
Amen. Mstari mkuu hasa ambao leo tutauangalia zaidi ni mstari wa 21. Hapo ndio somo letu linajengwa, na mstari huu ndio mkuu katika somo letu ambao tutauangalia zaidi. Bwana Yesu atusaidie. Tunaanza kuona historia ambayo Nehemia anazungumza na Mungu katika mstari huu wa 19 ambao tumeanza kusoma. Anaanza kueleza mapitio, mambo ambayo yalishatokea muda mrefu sana uliopita, akiwaonyesha au akimwonyesha Mungu namna ambavyo alijihusisha kwa watu wake wakati wako safarini, wanatoka utumwani Misri kuelekea katika nchi ya ahadi ambayo Mungu aliwaahidia baba zao wakina Ibrahim, wakina Isaka na Yakobo, kwamba katika miaka ya mbeleni uzao wenu nitaufikisha katika nchi hii, nao watakaa hapa wakimiliki nchi hii kama mali yao ambayo mimi nimewapa, kwa sababu nimeshawaahidi nitatimiza. Nehemia anazungumza na Mungu katika kipindi ambacho tena wanatarajia wanatoka utumwani katika nchi ya Babeli wakielekea kwao Israeli. Anaeleza yaliyotokea kipindi wanatoka utumwani Misri, wakiwa tena kwenye maandalizi ya kutoka utumwani tena katika nchi ya Nebukadneza, kipindi cha kina Koreshi ambaye alitoa amri warudi katika nchi yao. Usisahau kichwa chetu cha somo kinasema usichoke. Katika maisha ya mwanadamu kunaweza kuwa na vipindi tofauti tofauti, na kuna vipindi tofauti tofauti. Kuna vipindi ambavyo vinatafsiri furaha, vinatafsiri raha, lakini kuna vipindi vingine vinatafsiri uchungu, vyenye uwezo wa kumfanya mtu atoe machozi, vyenye uwezo wa kumfanya